Leo ni siku ya Jumamosi na kubwa na wasogezea hapa magazeti ya siku ya leo tarehe 18 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2025, na siku ya leo tunapewa nguvu kubwa kabisa na kituo cha afya Amani ambacho hawa wanatupa nguvu ya sisi kuweza kukuletea magazeti ya siku ile kupitia Kizuri Digital. Na kubwa zaidi ni wakumbushe, nimekumbushwa leo tarehe 18, zimebaki siku kadhaa tu juu ya uwepo wa yule daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa yote ya upasuaji. Na kubwa, daktari yupo tangu tarehe 1 mwezi huu wa kwanza na atakuwepo hadi mwisho wa mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2025, nikimaanisha tarehe 31 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2025. Sasa unachohitajika kuweza kukifanya kwa sasa ni kuweza kufika sasa kituo cha afya Amani kwa ajili ya kuweza kupata tiba kwa matatizo yanayokusumbua. Una matatizo ya figo, una matatizo ya PID sugu, lakini pia una matatizo ya tezi dume, basi ondoa shaka. Na kituo hiki cha afya Amani kinapatikana mkoani Mtwara, wilayani Tandahimba, ambapo sasa ndipo wameweza kuweka makao yao makuu, na wapo mtaa wa Majumba Saba, kitongoji cha Kota. Wamekuja na habari njema kama hizo ambazo nimeweza kukujuza. Lakini pia usisahau bima ya afya ya taifa ya NHIF. Kwa wewe ambaye unatumia bima, basi bima pale unapokea safi na huduma unaipata vizuri kabisa. Na kwa ndugu zangu ambao mnahitaji bidhaa zile za BF Suma, zile bidhaa za lishe za BF Suma pia zinapatikana kituo cha afya cha Amani kutokea wilayani Tandahimba. Sasa kubwa, wapigie simu si vibaya kupitia 0745 164878 au 0786 483613 na 0699 738261. Ni kituo cha afya Amani kokote ambapo ulipo kwa sasa, basi ni jambo la msingi zaidi. Sasa kituo cha afya Amani wametupa nafasi ya kuweza kurambaza leo magazeti ambayo yameweza kutufikia, na kubwa zaidi wametupa nafasi ya kuweza kupitia magazeti matatu tu makubwa. Na gazeti la kwanza ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ni swala zima la TUCTA yaja na hoja 9 sheria za kazi, yagusa fidia na likizo, haki za wafanyakazi. Taarifa ukurasa wa 3 kwa umakini kabisa. Rais Komolo asifu ushirikiano wa Tanzania kiuchumi na kijamii, taarifa ukurasa wa 8. Na mtoto wa miaka 2 aibiwa na polisi ya mtafuta, ni taarifa katika ukurasa wa 20. Chadema waendelea kuwashiana moto, hii ni taarifa katika ukurasa wa 3. Na kishindo mkutano mkuu CCM leo, ni taarifa kubwa sana, imewekwa safi kabisa ukurasa wa 2, na kuna habari picha kubwa kabisa. Namuona hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Rais Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao hapa cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kilichofanyika jijini Dodoma siku ya jana. Gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, jipatie uweze kurambaza. Samia mtengua mganga mkuu wa serikali, ni nani huyo? Taarifa katika ukurasa wa 2. Sasa tuende kurasa kimichezo. Habari kubwa, Ramovic awaahidi raha wananchi, na TFF inasema Taifa Stars itakuwa imara Agasti, na TDS na JKT Queens kuumana, wakati mabao ya Hamadi ya mkosha Amorim na Nandy yatangaza ujio wa albamu yake. Gazeti ya Habari Leo umetokea habari picha pia, naona wachezaji wa Simba hapa wakifanya mazoezi wana uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Constantine, mchezo unaotarajiwa kuchezwa siku ya kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Haya, gazeti ya Habari Leo kwa uzuri kabisa. Sasa gazeti lingine tumepewa nguvu na kituo cha afya Amani ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa imekuwa hapa, ndugu yangu, maumivu ya Mbowe, asimulia hasara, matusi na mashambulizi ya waliokuwa watu wake wa karibu, alivyobaini Lissu kutaka wenyekiti, aidi kufanya haya akishinda na akishindwa Chadema. Kuna mahojiano maalum hapa amewekwa ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 kwa undani, na hapa tumewekewa siku ambayo Chadema Inatarajia kuanza mkutano mkuu ambapo sasa pamoja na mambo mengine utachagua mwenyekiti wa chama hicho ni Januari 21. Ukiangalia katika kalenda yako itakuwa ni siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Kila laheri katika uchaguzi wa Chadema. Taarifa kiundani ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Dodoma kimewaka na mabadiliko ya CCM. Hii ni taarifa imewekwa pia na habari picha kubwa. Namuona hapa mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza hapa kikao cha kamati kuu ya chama hicho kilichofanyika jijini Dodoma siku ya jana. Habari picha kubwa, lakini taarifa kiundani ukurasa wa 2. Dhamana ya Dr. Slaa ngoma bado nzito, hii taarifa ukurasa wa 3. Na tukta yataka mambo 9 muswada wa sheria za kazi, hii taarifa ukurasa wa 6 kwa uzuri kabisa. Mwanahabari adaiwa kuuawa kwa risasi na wasiojulikana, ni taarifa hii imewekwa hapa na habari picha marehemu Charles Mwita, na hapa kuna nukuu inasema kwamba kaka alivamiwa na watu watatu wasiojulikana kisha wakampiga risasi kadhaa na kutokomea kusikojulikana. Tayari tukio hilo tumesha lilipoti polisi. Hii taarifa kiundani katika ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi jipatie, huwa anatuletea kurasa ya mbele zaidi. Sasa tuweke nukta kwa magazeti haya matatu kutoka kituo cha afya Amani. Tutamatishe na gazeti la kimichezo Mwana Sport. Habari kubwa imekuwa hapa ndugu zangu, tunaitaka robo. Hii ni taarifa imewekwa na hapa pembeni kumewekwa matokeo ya jumla ya Yanga katika michuano ya CAF tangu mwaka 2014 hadi 2024. Head to head imewekwa hapa na matokeo yamewekwa safi kabisa, na huko pembeni tumewekewa misimu ambayo Yanga imeshiriki michuano ya CAF tangu mwaka 1969 ikiwemo msimu huu mwaka 2024 2025, lakini jumla ni misimu 37. Hapa kuna habari picha na wachezaji wa Yanga, kuna takwimu zimewekwa, jumla ya mabao iliyofunga Yanga katika mechi 7 zilizopita tangu ilipolala 2-0 mbele ya MC Alger ni jumla mabao 21. Lakini leo Jumamosi kuna mchezo Yanga na MC Alger, game itakuwa inapigwa saa 10 kamili jioni kwa Mkapa pale. Na mwamuzi atakuwa ni Patrice Milazare kutoka Mauritania yani. Na huku pembeni tumewekewa sasa msimamo umewekwa safi kabisa. Hii ni mechi ya 4 kwa timu hizo kukutana, huku MC Alger ikishinda mechi 2 dhidi ya 1 ya Yanga. Msimamo, Al Hilal ipo nafasi ya kwanza na pointi 10, MC Alger nafasi ya pili na pointi 8, Yanga nafasi ya tatu na pointi 7, wakati TP Mazembe nafasi ya 4 wana pointi 2. Lakini katika mechi 5 za makundi msimu huu Yanga imefunga mabao 5 na kufungwa 6. Sasa leo ndio leo, lakini tunaamini kabisa kuna kinachoshindikana. Kila la heri kwa Yanga na tunaamini ushindi upo pale pale. Tumewekewa pia ratiba ya Premier League leo Jumamosi. Arsenal watakipiga na Aston Villa, game itakuwa ni saa 2:30 usiku pale uwanja wa Emirates. Bwana, jipatie gazeti la Mwana Sport. Sasa wewe mfanya biashara, kama utakuwa unahitaji kuweza kutangaza biashara yako na Kizuri Digital, hususan katika eneo hili la urambazaji wa magazeti, si vibaya, tupo tayari kwa ajili yako. Karibu sana, tutafute sasa 0718 48 88 64. Asante kwa kituo cha afya Amani kwa kuweza kutushika mkono katika urambazaji wa magazeti siku ya leo.